Wakati mwingine unapokuwa kiongozi unajifunza, hebu angalia habari ya ubinafsi ambao wanafunzi wa Yesu walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya wale walioenda kule juu wakasema tujenge vibanda hapa vya watatu. Sasa wale sio walikuwa wangapi mwalimu? Jumla walikuwa watano. Watano sio wale manabii waliokuja wawili, Yesu yuko pale na wenyewe sio walikuwa wawili sio watatu, vibanda vitatu. Sasa wale wenzao wale waliobaki kule nje kule, manake kama trupu hii Yesu angefanikiwa bado tujenge tukae hapa, wale wengine wangekosa makazi. Amen. Unaona hayo mawazo eh? Kwa hiyo nataka kitu cha namna hiyo. Lakini wazo lingine ni ile ambayo nimesema kwamba mbishano ambao ulitokea kwamba sasa kati yetu sisi hapa, huyu atakapoondoka lazima tupate ambaye ni bosi. Sasa ni nani? Unakuta kila mtu anataka kuinuka kwamba labda mimi, labda mimi, labda mimi na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dakika chache, najua mwalimu anaweza kanivumilia, lakini na dakika chache namaliza. Na mimi sitaki kuwakwaza watu, nipitilize, nimalize, nitakapopata muda mwingine basi tutafundishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema kwamba je, Biblia inasema nini kuhusu aina ya utawala wa kanisa? Je, Biblia inazungumza kitu? Tunasema Bwana alikuwa wazi sana katika neno lake kuhusu jinsi yeye atakavyotaka ama anavyotaka kanisa lake duniani liwe na namna ambavyo lipangwe na kusimamiwa. Sasa tunaposoma nitakuwa nataja tu haraka haraka kwa sababu twende hivi tuweze kumaliza. Kwanza ukisoma Waefeso 1:22, japokuwa mwalimu wangu alinikatalia kwamba nisiwe nasema hivi, maana niseme waraka wa Petro kwa Waefeso sura ya kwanza aya 22. Hivyo yani. Kwa hiyo Elisha anakumbuka kwa sababu tulikuwa wote kule. Unajua unapomwambia mtu Waefeso 1:22, mwingine unaweza kumvuruga vibaya. Nataka nikueleze ukweli. Nilikuwa na mzee wa kanisa mmoja, mimi nikiwa katibu sehemu, aliambiwa fungua kitabu cha Kutoka. Alienda pale kitabu cha Ufunuo, alafu akasema Biblia yangu naona kama kitabu hiki hakipo. Ni mzee wa kanisa. Ni mzee wa kanisa. Kuna mwingine alipewa Biblia haelewi, kwa usione watu wanaifunika Biblia kanisani. Mwingine haelewi kabisa ambacho anatakiwa kufanya. Unanielewa? Siku moja nilikuwa kanisani, mimi huwa nasali kwa Masai kule Ruaha National Park. Alafu tumetoka kutoa sadaka, mtu mmoja ananiuliza, sasa kule mbele mnaenda kufanya nini? Unanielewa? Ananiuliza sasa kule mbele sasa wewe unaenda kufanya nini kule mbele? Wakati anaona kabisa kuna chombo cha sadaka na mtumishi bwana sadaka tukatoe sadaka, lakini anakuuliza wewe kwamba bwana kule mbele unaenda kufanya nini? Kwa hiyo ni lazima haya mambo tuyaelewe na tuyafundishe kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema unaposoma waraka wa Petro kwa Efeso 1 ile sura ya kwanza aya ya 22. Sasa mimi naamini nyinyi ni wanafunzi, kwa nitakuwa nani wataalamu samani. Sio wanafunzi, naamini kwamba ninyi mmeiva ni viongozi. Kwa nitakuwa naruka staji kama hivyo alivyosema mwalimu, atanivumilia kidogo. Kwa hiyo kimbizana na muda. Utaona pale Biblia inazungumza nini. Lakini pia Wakolosai 1:18 inazungumza wazi kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa na ndiyo mamlaka kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili, unaweza ukaona kwamba kanisa lenyewe linafaa kujitawala, linaweza likatafuta namna fulani ya kujitawala na liko huru kutoka mamlaka yoyote ya nje au udhibiti, na haki ya kujitawala, uhuru na kutokuingiliwa na uongozi wowote wa mtu binafsi ama mashirika. Unaposoma Tito 1:5 utaikuta hiyo kitu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu ni kwamba kanisa linastahili kutawaliwa na viongozi wa kiroho. Sasa shida nyingine ambayo naiona hapa ni kwamba kanisa limefungua milango fulani, sio kitu kibaya. Maanake inatakiwa uweze kuelewa uwezo wa kiroho wa mtu, ili hata kama unamtoa katika taasisi hizi zingine za kidunia awe ana uwezo futari na mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Makanisa mengine yanapata shida kubwa sana kwa sababu yameingiza watu fulani kwenye taasisi ambao sasa inagonga, yani vinagonga mle ndani. Haiwezekaniki, mtu ameshaingia, huwezi kujua ameingiaje. Wengine wanaangalia cheo cha mtu kwamba huyu ana cheo gani kwenye shirika gani, ana uwezo gani wa kifedha, umeelewa? Ana influence kiasi gani, ndio wanasema sasa njoo. Kuna sehemu nyingine ukienda makanisa mengine huwezi kukuta watu kama sisi.
Wa kaliba hii yetu hivi huwezi. Unanielewa? Huwezi. Huwezi. Na mara nyingi huwa nasema kanisa linapofikia hapo linazalisha matatizo makubwa sana, kwa sababu huyu sio wa kiroho, ni wa kimwili. Ninyi mnatafuta watu watakaowasaidia kuwaongoza katika ulimwengu wa roho, lakini huyu uwezo mlioangalia ni uwezo wa kimwili. Lakini Biblia inasema wazi kwamba Mungu alificha hiyo hekima kwa walio, alafu akawafunulia. Anafunga kwa sababu Mungu wakati mwingine hataki uwezo wako, hataki elimu yako, hataki pesa zako, hataki utajiri wako. Mungu anataka moyo uliopondeka ndani. Mtu kati ya mwalimu ama kati ya mwalimu na mwalimu pale, hivyo hivyo, mwalimu na mwalimu hivyo, twende hivyo hivyo. Akasema mtu mwenye hofu ya Mungu, huyu mtu ana hofu ya Mungu ndani yake. Unapomkuta mtu ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake, ni tatizo. Ni tatizo. Yaani wewe unaposema kwamba kama alivyofundisha mama pale kwamba mimi ndio ambaye nimeiba, ndani yako kuna kitu kinagonga. Mimi juzi wakati nakuja hapa kuna mtu alete lake maeneo fulani, nitachukulia tu mfano, aleta kama shilingi 100. Nilipohesabu nikuta kuna 102. Sasa nikasema jamani, sasa hii jamani sio ni fursa hii, sijui. Unaelewa? Hii sijui ni fursa. Watu wanasema hivyo. Yaani kwamba Mungu naona ameniona sasa. Na mimi hapa ameniona. Sasa hii na kwa sababu ameshanipa na yeye ameondoka, ameshaniamini na mimi natakiwa kumwekea hicho kiasi na tumekubaliana ni shilingi 100. Huwezi kuja kunidai 102. Huwezi kuja kunidai. Lakini jana wakati nakuja nikawaza, hapo ndio pana shida. Hapo ndio pana shida. Ni ile nisiibe, ni ile nisiibe, ni ile. Moyo unavutana huko ndani, unakuta kuna vurugu. Wakati mwingine mpaka usingizi unakujia unalala. Ukiamka mpaka kwenye ndoto unaota yani kwamba hivi bwana, mwishoni mwa mwaka unamalizia alafu nitatubu. Yaani mwakani nitaanza mpya. Yaani unamwambia Mungu mwakani nitaanza mpya. Dhambi hizi zote Mungu nitaacha. Lakini unasahau kwamba ile roho inakufuata. Ni roho ambayo inakufuata. Nikamwambia mtu, bwana, huyu bwana mtumie 102. Dhambi zingine ndogo ndogo hazina sababu. Na unapofungua mlango wa namna hiyo, shetani anapitisha kitu ambacho huwezi kuamini. Yaani sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yaani sikutaka kufikiria tena yani. Sikutaka kufikiria. Kuna mtumishi mmoja akaniambia, bwana unajua bwana sasa mimi bwana yani mimi bwana kwenye fungu la 10. Yaani ndio shughuli hata sielewagi, yani nakuwa nimekula vipi hata sijui. Nikamwambia kwani inakuaje? Ah, mimi sielewi yani hapo ndio ninapofeli mimi hapo. Nikaona sawa. Wewe feli tu kwa sababu wewe mwenyewe unakubali kwamba hapo ndipo unapofeli. Lakini ukichukua, toa, baki na cha kwako. Unakuwa na amani. Tumesoma kwamba unakuwa na nini? Na amani. Na Biblia ikasema kabisa kwamba mjue sana Mungu ili uwe na nini? Haikwambii mali. Nilifundisha hapa mwaka juzi, sio mwaka jana nilipokuja, nikasema tuangalie tunakokwenda. Kuna watu wanaweza kukosa hata kiwanja huko tunakokwenda. Kama ndio kuna viwanja vya kugawana huko juu, kuna watu watakosa hata pa kulala. Utakuta mkimbizi kila siku kwa sababu ukuwa mwaminifu. Na Biblia inasema kwamba katika dogo Mungu anakuinua katika kubwa. Tumeona mfano, mwenye nacho anaongezewa, we ambaye huna unanyang'anywa. Sasa mimi ningeomba kwa sasa hivi mwalimu, naomba niishie hapo. Sijaanza kufundisha. Sijaanza, yani nilikuwa naongea tu. Sijaanza kufundisha, lakini naamini bado na vipindi kama viwili vitatu vitakavyofuata, naamini tutakava haya mambo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi nisiruhusu maswali kwa sababu najua watu maswali walishauliza. Kwa sababu mimi nimefundisha uongozi na ndio somo ambalo mwalimu alinipa, lakini pia watangulizi wangu waliotangulia wamefundisha vizuri kabisa habari ya kuwa kiongozi. Amen. Kwa hiyo sijui askofu kama kuna kitu nilikuwa nataka niombe ama kuna kitu cha kuongeza, kama kuna mtu anataka kuongeza naweza kuongeza. Dakika moja tu.
Asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mungu kwa ajili ya kutukusanya mahali hapa, watoto wako wa kike na wa kiume. Mungu mwenye rehema, tumekusanyika hapa na wewe unazungumza wazi Bwana kwamba wana ndio mali yako. Basi tumeacha vyote Mungu mwenye rehema, tukakusanyika hapa kwa ajili ya utukufu wako. Tunakusihi Bwana, hata wale ambao hawapo, kwa mfano wa viongozi waliochaguliwa kipindi cha Musa Bwana, wana wa Israeli wakiwa njiani kurudi katika nchi ambayo umewaahidia, wapo ambao Mungu katika mahema yao Bwana walianza kunena kwa lugha. Nasi tunakusihi Mungu wetu wa mbinguni kwamba pamoja na kwamba wengine hawapo mahali hapa Bwana, lakini kusudi letu ni moja katika ulimwengu wa kiroho. Wape Mungu kutambua yale tutakayojifunza mahali hapa, na kwa unyenyekevu Bwana wakapate kupokea na kutii, ili we Mungu kapate kutuinua kutoka sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu tuongeze makofi na vigelegele kwa Bwana. Ratiba yetu inatuonyesha kwamba somo hili ni la mwisho, kipindi cha asubuhi kinaishia pale, na tutakuwa na muda wa mapumziko pamoja na kupata chakula, na ili tuweze kurudi katika kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha jioni. Na ratiba yetu inatuonyesha hapa chakula kitakuwa kimekamilika saa 8:30.